Warudi, biashara iendelee, tusubiri hiyo Jumatano litakalotoka si tutalipokea.
Sawa dada. Ndio mtazamaji wa ST Bongo, tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali hapa kwa sababu leo maduka yalikuwa ni yamefungwa. Hawajatania jamani. Huku Kariakoo leo utulivu ni mwingi sana, hamna watu kabisa. Watu wapo serious, wanahitaji haki zao kwa sababu inaonekana wamechoshwa na vile vitendo ambavyo vimekuwa vikifanywa na wale ambao ni wakusanya kodi, ambao wanakuwa wanakusanya kodi vibaya. Shikamoo baba.
Marahaba, mambo shwari, mzima.
Safi za kazi. Mzima. Sasa unajisikiaje kwanza uwepo wa waziri mkuu kuja hapa kupokea changamoto zenu kwa ukubwa na kuja mwenyewe hadi hapa, hajasubiri hata Jumatano?
Kwa hilo mimi nimeliona furaha sana kutokana na serikali kuwa inatutizama sisi kwa matatizo yetu ambayo tunakuwepo nayo, wanatupa kipaumbele. Yeah.
Na wazo la waziri mkuu la kwamba mwe mnafanya kazi masaa 24 pia na kupewa kibali cha kufanya kazi muda wote masaa 24 umelipokeaje?
Hilo ni wazo zuri sana kutokana na kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wafanyakazi, mara nyingi wanakuja hapa, wanapokuja sisi tunakuwa tushafunga biashara. Kwa hiyo ni wazo zuri, tunaliunga mkono, tunaafiki kwa hilo, tupo pamoja na kufanya biashara masaa 24.
Haya, sawa baba, asante sana.
Asante.
Haya jamani, kazi inaendelea, kazi inaendelea, kazi inaendelea sana. Habari?
Sawa, ongea naye huyo hapo.
Mzima. Okay. Tuendelee kuzungumza jamani. Habari baba?
Ah, si jambo.
Ehe, unaendelea vizuri eh?
Naendelea vizuri.
Leo umefungua duka kweli au hauna duka huko?
Sikufungua duka leo.
Okay.
Yeah.
Hivi mpaka mtu anafikia uamuzi mgumu kiasi hicho, mambo yalikuwa ni mabaya sana eh?
Mambo yalikuwa mabaya, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mwongozo ambao wameutoa wa kutaka wafanyabiashara warudi katika maeneo yao na kufungua maduka.
Okay. Vipi wewe unaenda kufungua duka sasa hivi au tunasubiri kesho?
Mimi nitasubiri kesho asubuhi kwa sababu sasa hivi muda ushaenda tayari sasa.
Okay. Basi sawa, lakini pia mimi natamani uzungumze na wananchi pia, uwaeleze pia namna gani umefurahia ama namna gani unaamini yale ambayo ameyaeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu yataenda kutekelezwa na ni kwa namna gani unahisi atakuwa amepunguza kero zile zote ambazo mlikuwa mnazilalamikia.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa mwongozo ambao ameutoa kwamba atakutana na wafanyabiashara, kwa maana wawakilishi wa wafanyabiashara kwa ajili ya kutatua hizo kero, na naamini kwamba hizi kero watazitatua na Kariakoo itarudi katika mfumo wa awali, uchumi itaongezeka na hata wale ndugu zetu ambao wa Lubumbashi, Likasi, Kolwezi, Kongo kwa ujumla, Burundi watarudi katika hali yao ya kawaida na kuongeza pato la nchi yetu Tanzania.
Okay, basi sawa, lakini pia natamani utuambie lile wazo la Mheshimiwa Waziri Mkuu la kwamba muwe mnafanya kazi masaa 24 pia nalo umelipokeaje?
Ni zuri, ila ni swala ambalo linahitaji, kwangu mimi linahitaji kidogo miundombinu. Kwa sababu unajua bado katika nchi yetu kuna vijana ambao bado wapo katika maadili mazuri. Kwa hiyo kama ni masaa 24 basi kunahitaji kidogo miundombinu ambayo inatakiwa iweke vizuri, walinzi waongezeke.
Haya, sawa sawa.
Na unalizungumzaje swala